Kwani lazima usingizi itapatikana tu ati kwa sababu umelala kitanda imetoka ng'ambo? Hawa watu wanatuadaa. Jambo la pili, tukasema vile vile simiti na ile inaitwa clinker ambayo tumekuwa tukitumia pesa nyingi ya Kenya kuagiza kutoka nje. Tumesema sasa tutaweka ushuru, hawa watu watengeneze clinker kutoka Kenya. Tuko na saruji ya kutosha ya kutengeneza hapa Kenya. Jambo la tatu ni mambo ya chuma. Chuma tuko na mawe ya kutosha ya kutengeneza chuma hapa Kenya. Na kesho, munisikize vizuri, hapa Taita Taveta tumekuwa tukitoa iron ore hapa na tunauza katika nchi za nje badala ya kutengeneza chuma hapa nyumbani. Wale wanaenda wanatengeneza chuma, wanakuja wanatuuzia. Sasa nimekataa hiyo maneno. Kesho tunaanzisha kiwanda ya kutengeneza chuma hapa Taita Taveta County. Tuko pamoja? Hapa tumepata mwekezaji ataweka shilingi bilioni 11 na ataajiri vijana ya zaidi 5,000 kutengeneza chuma kutoka mambo ya iron ore ambayo tuko nayo hapa Taita Taveta County. Nyinyi mnanielewa? Vijana wa hapa Wundanyi, mko tayari? Mko tayari kupanga hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Ya engineer ikipatikana mnafanya. Ya electrician ikipata mnafanya. Ya mguu ikipatikana unafanya. Ya mkono ikipatikana ama namna gani? Tumekubaliana? So kesho pale Manga tunakuja kuanzisha rasmi mambo ya kiwanda ya kutengeneza chuma badala ya sisi kuuza raw material katika nchi zingine, waende watengeneze chuma watuuzie na bei ghali. Sasa tutakuwa tunatengeneza chuma yetu hapa, na nimewaambia wale industrialists wengine tutawasaidia kwa vyovyote kuhakikisha kwamba tunazalisha mambo yetu hapa Kenya ambayo tunaweza, badala ya kuagiza kutoka nchi za nje, ndio ajira zipatikane Kenya, sio ya kwamba we export our jobs with the raw materials we export to other countries. Tumekubaliana jameni? Watu wa Taita Taveta tumekubaliana? So hiyo mambo yote mimi nimesema ya kwamba tutashirikiana. Ile kitu tu mimi nawaomba kitu kimoja. Nawaomba tuungane jameni, tuwe kitu kimoja. Tuache ugomvi, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuachane na ukabila. Tuungane, sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Na ndio mmeona mimi nimesema tuunganishe hata serikali. Si sasa tuko na serikali ya broad based. Nimesema hata wale walikuwa upinzani wakuje tufanye kazi pamoja. Kwa sababu Kenya hii ni Kenya moja, ama mnasemaje? Mnasema niunganishe hii Kenya ama mnataka tutenganishe? Mnasema tuunganishe? Na mimi nataka niwahakikishie wale wote wanaabudu sanamu ya ukabila tutawachana na wao. Sisi wote ni ndugu moja jameni. We are one people, one nation with a common destiny, the people of Kenya. Tumekubaliana? Sasa niko na viongozi wengi, nataka niwasalimie. Sijui nianze na wakujaa. Wewe mtu wa kujaza, sema jambo.
Yangu tu ni mafupi, nikimwelezea His Excellency